Naam, nashukuru sana, nasema karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi nilikuwa nimekujuza kwamba nitajitahidi niwezavyo. Nipo likizo ndio, lakini nikasema hapa kwenye YouTube hatuendi likizo, neno liendelee, au sio? Kwa hiyo basi kila siku asubuhi saa 12 alfajiri tuzidi kupatana mapema hivi, na najua Mungu atazidi kutenda wema. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Kuna msururu ambao of course of late tumeanza kupenda misururo kwenda na series, na ndiposa basi kuna msururu ambao tumekuwa nao tukijifunza kuhusiana na kitabu hiki cha Mwanzo sura 39, habari kuhusiana na Yusufu na kadhalika. Na hapo jana tukawa naongea kuhusiana na ishara kwamba unaye Mungu, ishara kwamba Mungu yuko ndani mwako. Tuligusia kwa ishara ya kwanza, Mungu yuko ndani mwako, na vile vile pia ishara kwamba unaye Mungu. Kwa hiyo basi tumegusia jana na juzi, natumai kwamba kama uliweza uliangalia kwenye mtandao pale. Niruhusu leo tuingia katika jambo lingine tofauti, lakini papo hapo tu katika kitabu cha Mwanzo 39, habari hizi za zinazomhusu Yusufu. Kwa hivyo naam, karibu tuenende kwa pamoja katika kifungu hiki, na iwapo basi wajiunga nasi, kumbuka huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na moja kwa moja niruhusu nikukumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi kwa mara ya kwanza au umekuwepo kwa muda, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu tu kuna link, just highlight, copy and share. Weka comment yako hapa chini, kuna comment section, weka pale na Mungu akutende wema. Naam, karibu tuende kwa pamoja. Baada ya wewe kusubscribe, make sure umesubscribe, eh? Haya, baada ya pale niruhusu tuingie moja kwa moja kwenye andiko letu la leo, kitabu cha Mwanzo 39. Of course jana tuliweza kusoma mstari wa 20 hadi 23. Niruhusu turudi nyuma kidogo tu katika mstari wa 39, na niruhusu kwa leo ninayo Biblia ya Kiingereza na Biblia kubwa hapa ya Kiingereza. Yasema vipi? When Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelite traders, he was purchased by Potiphar, an Egyptian officer. Potiphar was captain of the guard for Pharaoh, the king of Egypt. The Lord was with Joseph, so he succeeded in everything he did as he served in the home of the Egyptian master. Potiphar noticed this and realized that the Lord was with Joseph, giving him success in everything he did. This pleased Potiphar, so he soon made Joseph his personal attendant. He put him in charge of the entire household and everything he owned. Verse 5. From the day Joseph was put in charge of his master's household, the property of his master's household and property, the Lord began to bless Potiphar's household for Joseph's sake. All his household affairs ran smoothly and his crops and livestock flourished. Now, nusu nifike pale. Naposoma pale, Biblia inaongea kwamba Mungu alifanikisha kila kitu ambacho Yusufu alifanya na aligusa, na haswa vitu vyote vya nyumbani mwa Pharaoh, Potiphar alipomweka kiongozi katika nyumba yake, then vitu vyote vikaanza kufaulu. Unajue, ili ufike mahali vitu vinafaulu mikononi mwa huyu mtu ambaye umeweka pale, no notice, it doesn't take like an hour, it takes some time. Kwa hivyo akafika mahali akagundua kwamba chochote ninapopatia chapatia Yusufu kina faulu mikononi mwake, kina faulu. Alipogundua kina faulu hivyo, akaamua kwa njia zake, akasema no, wacha nimpatie, nimweke in charge wa kila kitu. Alipomweka in charge wa kila kitu katika nyumba yake, Biblia inasema kwamba hata livestock, mifugo wake, ukienda shambani, yani kila kitu kikanawiri kiasi cha ajabu. Na ndiposa basi alimwamini, alimpenda sana, alifaulu. Na nikawa na tafakari hivi, napozidi pale kwa pamoja katika kifungu hiki, nikawa na tafakari hivi, kama tu kumweka huyu ambaye basi ni kiongozi, kumweka tu Yusufu awe kiongozi katika nyumba ya Potiphar ilifanya kila kitu kifaulu. Nikawa na tafakari watu ambao tumekutana nao maishani na maisha yetu akabarikiwa, Kuna watu ambao unapata mtu akioa unashindwa, huyu ndio yule ambaye nilikuwa najua akiwa kijana, ameoa hivi, amefaulu maisha, amechange, amejijenga, amesonga, unashindwa. Ni kwa sababu ya yule mtu ambaye alijiunganisha naye. Naam, kuna wengine unaajiri mtu kazi, mambo yanakuwa mazuri, unashindwa. Of course kuna wengine utapata kwamba mambo hayajakuwa mazuri. Wengine wako tu kwa relationship, si kwamba ameoana, relationship, uhusiano, mambo yanaanza kwenda haywire, yanaanza kwenda msege mnege. Kwa hivyo ni vema uchunge sana. Na nikawa na tafakari hivi, iwapo mtu ambaye Potiphar ambaye alimchukua, in fact alimnunua yule ambaye ni mjakazi, yule ambaye ni slave, niruhusu nitumie hilo jina, slave si mjakazi, maana mjakazi ni kuajiriwa tu. Huyu ni slave kwa sababu amenunuliwa. Kwa kuchukua slave akamweka kwa nyumba yake, vitu zikaanza kufaulu. Akafika mahali akamweka in charge ya mali yake, mali yote akafaulu, akapana mpaka kwa shamba kule ambako labda hakuwa anaenda, lakini kwa sababu ako in charge ya kila kitu, shambani, kwenye livestock na kadhalika, vitu zikafaulu. Nikaanza kawa na tafakari tu, what if nawe pia utafika mahali uajiri the wrong person in your house? Uchukue, kuna wale ambao uchukua watoto ambao let's say ni mayatima na kadhalika, una adapt mtoto unamweka kwako. What about wale ambao wana adapt mtoto ambaye ako na mkosi fulani, mtu ambaye ametumwa na shetani, mtu ambaye ni agent? Be very careful. Kama kwa kuleta Yusufu kwa vitu vya Potiphar kila kitu kilifaulu, kuna uwezekano kuna mwingine ambaye si Yusufu ambaye unaweza ukamleta kwa nyumba yako na vitu zako zote zikasambaratika, ukapata kila kitu kimeenda. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo kwamba kuna mtu labda ulianza kuwa na uhusiano naye, ukapata biashara yako pia kaput imeenda, ukapata maisha yako yameanza kwenda chini. Hapo kuna tatizo, it's a bad indicator. Ukiona ishara hiyo na uendelee kaa na yeye, usikuje kulaumu mtu, maana ni wewe mwenyewe umejitakia. Na ningependa kuzungumzia kila mmoja, be very careful na whom you employ, whom you live with, whom you take to your home. Ili mwenye unaweka in charge wa mali yako, unamweka in charge, unaweka mtu in charge wa mali yako, alafu ghafla bin vu mali yote inapotea, vwa, unashindwa nini? Si kwamba ameiba, umeweka the wrong person hapo. Mtu anaweza mweka tu in charge wa transport business yako, magari zote zinapata tu majali majali, na si kwamba yeye ndiye amesababisha directly, lakini ana huo mkosi, hana hiyo favor, hiyo favor hana. Kuna mtu tunamwajiri pale hata hana masomo, unamweka in charge, unamwambia tu nataka kuwa in charge ya hii department. Hiyo department unapata inafaulu hata kama huyo mtu hajasomea hiyo kitu. Inafaulu ni kwa sababu it's not all about that person. It is about the favor of God that is upon that person. Kama kibali cha Mungu kiko juu yake basi. Na kama kuna wengine wamebeba malaana, walienda wakakosea wamama wazee, walienda wakaibia wazae huko village, wakaongelesha vibaya watu wabaya, na wao wale wazee hawako wana nguvu. Ulienda ukachapa mbaba mzee, an old grandpapa, ukamchapa kwa sababu alikosea, ukakasirika, ulikuwa mlevi, na baada ya kumchapa you've never apologized, you've never gone back to him, alafu kanyamaza naye akasema tutaona. Alifanya tu hivyo. Kuna kitu kinamuuma moyoni kwa kusema tu tutaona. Basi wewe hujui mikosi iliyokufuata. Unadharau babako mzazi, unadharau mzazi wa ATC ni baba kambo na kadhalika, eti hajakufanyia hivi na vile, unaanza kumdharau, hujui. Anasema mimi ndio nilikuzaa wewe. Haya. Amesema tu hivyo. Tosha, umebeba hiyo laana. Kwa hivyo unapotoka na hiyo laana hujui, unaenda unaingia kwa kampuni ya wenyewe, vitu zinasambaratika. Ni kwa sababu ile laana ya baba yako mwenye hukuheshimu inakufuata. Ulifika mahali ukamdharau, ukaongea vibaya, ukafanya vile ambavyo nataka tu. Hukujua unapanda mbegu mbaya, na saizi unapanda mbegu mbaya kwa ajili ya watoto wako. Mungu akurehemu, Mungu akusamehe kwa yote, na Mungu tusamehe katika njia nyingi ambazo tumekosea, turehemu Bwana, maana bila wewe hatuwezi. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui nilipi, lakini be very careful, kuwa makini sana ni nani ambaye unamleta kwa nyumba yako. Unaweza ukaleta mtu ambaye atasababisha kila kitu kisambaratike, atasababisha uishiwe, atasababisha biashara yako iishe, atasababisha ndoa yako iharibike, atasababisha kuna mambo mengi tu, urudi chini. Yaani hata kazini kule ambako hayuko, kule kazini unakofanya kazi, umeajiri mtu kwa nyumba, umeajiri mtu kwa kampuni yako ya kufanya biashara, lakini kazini pahala ambapo hayupo kinaumana. Kisa na maana, kitu ambacho umeweka ndani ya nyumba yako. Naam, nasema hivyo kwa nini? Unamwangalia huyu Yusufu. Yusufu alifika mahala ambapo yeye ameweka in charge ya kila kitu, lakini hayuko kila mahali.
Siamini, sidhani kwamba Yusufu alikuwa anaenda shambani akashika jembe kulima. Sidhani kama Yusufu alikuwa anachukua napier grass anapelekea wanyama. Lakini kwa sababu tu yeye ndiye ako in charge, vitu zikaanza kufaulu hivyo. Unapata wanasema mpaka livestock zikanawiri. Ukikuja kwa mazao ya shamba yakanawiri. Kwani Yusufu ndiye alinyesha mvua? Anaweza kuja pale na kunyesha mvua. Kwani yeye ndio mvua? Hapana. Yeye ndio Mungu? Hapana. Lakini kibali cha Mungu kilikuwa naye. Na ndiposa basi napoangalia pale napata kutambua kwamba Yusufu ni vema ukuwe makini na mtu ambaye unamleta karibu nawe, unamwajiri kazi, unamfanya akuwe in charge wa mkutano ambao unataka kufanya, akuwe in charge wa kanisa, akuwe in charge wa fedha zako, in charge wa nyumba yako. Mungu atusaidie, Mungu tuhekimishe, tukapate tusiweke tu yeyote, bali Mungu yule umekusudia, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Iwapo ungependa kusemezana pamoja, tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 samahani. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo piga simu, WhatsApp, unaweza kuwa baraka kwangu pale pia kwa raha zako. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesemezana nami 0722 24 39 49. Na vile vile pia waweza tuma ujumbe wako hapa, unaweza niambia tu kwenye YouTube hapa, upate kuniambia. Unaweza sema mimi Victor nimeshuhudia hayo, unaweza niambia pia nawe story yako, tusemezane katika comment section. Kwa hivyo make sure number one, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Mimi ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nawapenda sana. Na katika yote kuwa makini sana na mtu ambaye unaajiri kwako, mtu ambaye unaishi naye, mtu ambaye unamchukua kama wasema covenant brother, covenant sister. Don't just use that word. Oh. Haya, kuwa makini sana, mtu ambaye unamfanya mchungaji wako, mtu ambaye unamfanya mshirika wako, mtu ambaye unamfanya kiongozi wa kazi zako, biashara yako, unamfanya hayo yote, maana anaweza kaathiri either positively or negatively. God bless you. I love you all. Subscribe. Eh? Hi. Bye bye.